Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Neno la Mungu, kipindi hiki kinachopatikana katika VJD Online TV. Siku ya leo tuko na Mwalimu Adrian Ndindwa. Karibu nyote tumsikilize.
Nikukaribishe siku ya leo. Kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo amenipa ya kuweza kuzungumza na wewe saa hii na kuweza kushirikishana neno hili zuri kabisa la Mungu. Pia niwashukuru viongozi ambao wanaendelea kuratibisha mambo haya, akiwepo mratibu wetu Paulo Matola na kabineti yote ya TV hii. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Basi bila kupoteza muda tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu la leo litaongozwa kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28, mstari wa 27 na mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamke sole, nitarudia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa nafasi ya kipekee ulionipa ya kusimama mahali hapa na kusema na msikilizaji. Ninaomba neema ya Mungu iwe juu yetu. Ninambariki msikilizaji anayesikia neno hili likapate kumfungua na kumbadilisha zaidi, ili kile ambacho umekusudia Mungu kuachilia kwa watoto wako kikapate kukamilika na kufika. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Basi tukiwa tunaongozwa somo hilo, somo langu au kichwa cha somo kinasema gharama za kukua na kufikia viwango vilivyokusudiwa na Mungu. Gharama za kukua na kufikia viwango kusudio ambacho Mungu amekukusudia wewe uweze kufikia hivyo viwango. Watu wengi tunakuwa lakini hatufikii viwango ambavyo Mungu amekusudia tuvifikie. Basi somo la leo litakusaidia, litakufungua. Sio somo tu la kawaida, ni somo la nyakati, limekuja kwa ajili yako wewe binafsi. Kwa nini nasema ni somo la nyakati? Kwa sababu Mungu amegundua watu wengi tunaanzisha vitu vingi lakini havifiki. Kwanza moja nikwambie kitu cha msingi sana. Kila mwanadamu aliyekuja duniani tunatarajia anapofika duniani akue na aongezeke na afikie viwango stahiki ambavyo Mungu amemuumbia. Kila chochote ambacho unakiona duniani kinaanzishwa. Kila aliyekianzisha anatamani kikue. Walioanzisha kanisa wanatamani kanisa likue lifikie viwango ambavyo Mungu amelitarajia. Lakini pia anayepanda mche anatamani mche pia ukue ufikie viwango ambavyo Mungu ametarajia. Kila nyanja, kila sehemu, anaanzisha makampuni, wanaanzisha vitu mbalimbali, wanatamani vikue. Hata ambaye anaanzisha huduma anatamani huduma ile ikue ifikie viwango stahiki. Ndio kitu ambacho kimenisukuma niseme na wewe msikilizaji somo la leo. Kama kuna vitu baadhi ambavyo vimedumaa, ukiendelea kunifuatilia na kunisikiliza na kunisikiliza, naamini Mungu atafanya vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Utakuwa na kubadilika. Hata mtu ambaye amekaa kazini anatamani akue, yani apandishwe cheo, aende zaidi, asikae amedumaa siku zote. Hivyo ndivyo sababu ya msingi sana ya mimi kusema na wewe somo hili la leo. Sasa kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimenisukuma au zimesukuma kulifundisha somo hili, kwa sababu nimeziona na zimeonekana na Roho Mtakatifu ameendelea kunifundisha na kunifunulia na kuziona. Sababu namba moja ambayo inapelekea tusome somo hili la leo. Sababu ya kwanza, watu wengi tunaanzisha vitu vinaishia njiani au kufa kabisa. Watu wengi tunaanzisha vitu alafu vile vitu vinaishia njiani au vinakufa kabisa. Ndugu mtazamaji, hem tafakari kidogo. Ni mambo mangapi ambayo umeanzisha kuanzia Januari mpaka sasa hivi, alafu mpaka leo hayapo, yamekufa au hayaeleweki, yamedumaa? Ni mambo mangapi? Pengine kwenye biashara, pengine ni mahusiano, pengine ni kitu chochote ambacho umekianzisha alafu kimedumaa. Tafakari. Pengine umeanzisha biashara mpaka leo tukiangalia hiyo biashara haina mwelekeo mzuri au imekufa kabisa. Umeanzisha kitu kingine, ni vitu vingapi umeanzisha? Pengine umeanzisha program haijafika mahali, pengine una maono fulani lakini hata kuyaanza pengine hujaanza. Somo hili la leo likusaidie, ndicho ambacho kimenisukuma Na kinanitia huzuni kwa sababu watu wako vizuri kwenye kuanzisha mambo, lakini kwenye kuyaendeleza na kuyakuza hawawezi kabisa kuyakuza na kuyaendeleza. Lakini somo hili lije kwa ajili yako na kukusaidia. Jambo la pili, watu wengi wanaanzisha huduma zinaishia njiani. Huduma za watu wengi zinakufa premature. Watu wana huduma nzuri, watu tukiangalia mwanzoni wanaanza vizuri sana, lakini baadaye unashangaa huduma yake ilipoishia hujui alipoishia ni wapi. Hata wewe mwenyewe ukitafakari, hebu angalia maono ambao wewe uliosoma malezi na makuzi au ulimpokea Yesu miaka ya nyuma kidogo. Hebu kumbuka kipindi umeanza kusoma malezi na makuzi, ulikuwa na maono gani kwenye huduma? Pengine ulitamani kufikia maelfu ya watu, pengine ulitamani kufika mbali, pengine ulitamani hata kwenda mipaka nje ya nchi ya Tanzania na nchi zingine, lakini kadri unavyozidi kusonga mbele, yale maono unashangaa yamekufa na yameishia njiani pasipokuwa na matokeo mazuri. Lakini somo la leo ninatamani likusaidie au litusaidie tuweze kukua katika huduma zetu, tuweze kufikia viwango ambavyo Mungu amekusudia. Usikue tu kihuduma ukaishia hapo, usilizike mahali ulipo. Ukiendelea kunifuatilia na kunifuatilia na kunifuatilia, najua utakuwa zaidi kwenye huduma yako. Lakini jambo ambalo lingine limenisukuma kufundisha somo hili, jambo la tatu, tunazaa watoto halafu tunaipatia dunia itulelee. Hili ni somo pana kama nilivyokuambia. Watu wengi sana wanafikiri kwamba tukishazaa tumemaliza. Kuangalia mtoto hana hata haja, hataki kufuatilia maendeleo ya mtoto, anazaa mtoto alafu anaacha. Ndio maana unashangaa baba ameokoka, mama ameokoka, anampenda Yesu, lakini watoto wanakuja kuwa vibaya. Sio vita. Watu wengi wanafikiri ni vita, watu wengi wanafikiri kwamba ndivyo ilivyo, na watu wengi kabisa imeshakaa kwamba watoto wa watumishi wanakuwa ni wabaya. Mimi ninaukatalia. Kitu ambacho kinasababisha watoto wako wakae vibaya ni wewe mwenyewe hujawa tayari kuwatengeneza na kuwalea watoto. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unakuta mama au mzazi anamlea mtoto juu juu tu. Kwa hiyo inampelekea baadaye mtoto huyu kushindwa kufikia viwango. Kwa hiyo somo hili ni pana sana. Ninatamani kila maeneo taligusia maeneo mengi sana. Utakuwa katika nyanja mbalimbali, utakuwa kihuduma, utakuwa kiroho, utakuwa kiuchumi unapoendelea kulifuatilia somo hili, lakini pia hata kimalezi utakuwa, hata ndoa yako kama ilikuwa na tabia ya kudumaa dumaa na kuna dalili za kuvunjika, kwa jina la Yesu Kristo unapoendelea kulisikiliza somo hili, Mungu akakufungue, Mungu akakupe neema ya kwenda zaidi na kusonga zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi sababu nyingine ya nne ambayo inapelekea mimi kufundisha somo hili ni vitu vya wapendwa, vitu vya watu waliookoka au vitu vya watu ambao wanamtegemea Mungu 100% vinakuaga mara nyingi sana vimedumaa. Yaani ukivilinganisha vile vitu na utukufu wa Mungu wao haviendani. Narudia tena, vitu ambavyo wanavyo wale ambao wanasema sisi sasa ndio tunayemtegemea Bwana, tunaishi kwa kumtumainia Mungu katika kila jambo, vitu vyao mara nyingi sana ukiviangalia na ukifananisha na Mungu wao haviendani. Kama ni biashara umeanzisha, tukiangalia biashara yako haiendani na utukufu wa Mungu, haiendani na Mungu ambaye unamtumikia. Yaani hata biashara yako tukiweka pamoja na mtu ambaye hamtumikii Mungu wa kweli, yule Mungu wa mabahari kama kwenye Biblia ilivyoelezea hao devil worshippers, unakuta biashara zao zinaenda extra mile, zina level kubwa, zinakuwa kuliko za kwetu sisi. Kwa nini? Mungu wetu ni mdogo, hawezi? Au Mungu wetu anaweza, ni sisi ndio kuna mahali tunakosea. Basi unapoendelea kunifuatilia, kulisikiliza na kulisikiliza somo hili, ninakuhakikishia kabisa Mungu atakubadilisha. Mungu atakupa kila kitu ulicho nacho kiwe na utukufu wa Mungu. Nyumba yako mtu akifika pale amuone Bwana. Biashara yako mtu akifika pale amuone Mungu aliye hai. Kazi zako mtu akifika pale zifanyike kwa ufanisi. Kila mahali, hata cheo chako watu wakifika pale wajue kabisa kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Yusufu kipindi anatafasiri ndoto, mfalme alimwambia tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake? Manake roho wa Mungu alionekana kwa Yusufu. Ukiangalia pia wakina Danieli baada ya kufanyiwa training, uchaguzi, walichaguliwa tukaambia walikuwa mara 10 kwa wale wengine waliokuwa nao. Manake ni utukufu wa Mungu ulikuwepo pale. Hata Meshaki, Shadraki na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, watu walishangaa kule chini, wanaona utukufu wa Mungu. Hicho ndicho ninachokizungumzia, mahali ambapo ulipo mpendwa, utukufu wa Mungu uonekane.
Usikuwepo kuwepo tu unasema unampenda Yesu, usiseme umebadilishwa maisha ya Mungu, Yesu anaweza na nini, lakini tukiangalia maisha yako hayaendani na utukufu wa Mungu. Maana yake unamdhalilisha Yesu. Viwango ulivyokuwa navyo haviendani na Yesu ambaye tunamtaja sisi, ambaye tunamjua ni Yesu aliyekuwa hai, Yesu aliye hai, haviendani kabisa. Lakini somo hili ninakuhakikishia kwa jina la Yesu litasababisha maisha yako yote yawe ya ushuhuda, maisha yako yawe ya mfano. Jambo lingine nafikiri la sita, la tano, watu wengi maisha yao hayana ushuhuda.